Tangaza biashara yako sasa Nazi Series Film Studio.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni ndugu yenu Alhaji Makame Nuhusi. Hakika ndugu zangu Waislamu, hakuna mwanadamu wowote yule anayeweza kukimbia mitihani ya Mwenyezi Mungu pale anapoipanga. Leo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea mtihani mdogo tu wa maradhi ya korona. Hii yote Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea kwetu ili Waislamu tujue ni jinsi gani Mwenyezi Mungu yupo na anaweza kufanya chochote kile juu yetu. Yawezekana Allah ametuletea mtihani huu wa maradhi sisi Waislamu kuweza kujuana, binadamu kuweza kutambuana tayari. Ni jinsi gani sasa hivi tumeona ndugu zangu Waislamu, mataifa yanajuana, yanaulizana hali. Leo hii ndugu yangu Waislamu, usishangae Rais wa China akapiga simu Zanzibar na kutuuliza mnaendeleaje huko. Tayari kutokana na janga hili lililotokea, Mwenyezi Mungu amejalia kila mataifa yamekuwa karibu kusaidiana. Na pia ndugu zangu Waislamu, tujue kwamba yawezekana pia Donald Trump tayari akapiga simu kwa Magufuli kuulizia juu ya swala hili, vipi ndugu yangu Magufuli, unaendeleaje huko, watu wanaendeleaje, jamii imefikia wapi, na kuweza kusaidia mambo mingi sana katika nchi yetu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tukumbuke kuwa nchi mbalimbali zilikuwa zinatawaliwa na vita, ila sasa hivi wamestopu au wamesimamisha, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie wasistopu, maanake wakistopu ikimaliza corona wataendelea. Kwa hiyo sisi tunaomba wamalize kabisa, waache kupigana vita, kwa sababu vita ni kitu ambacho kinaleta athari kubwa katika jamii. Hivyo Mwenyezi Mungu ametujalia kutuletea maradhi haya, pia kuna unafuu fulani Mwenyezi Mungu awezekana anatutengezea sisi wanadamu. Na pia ndugu zangu Waislamu, tujue katika nchi yetu hii kwa sasa tunakabiliwa na mvua hizi mbalimbali ambazo zinanyesha sehemu tofauti, na mvua hizi huwa zinadumu na kuleta maafa mbalimbali, mafuriko, majanga makubwa makubwa. Tunaona sasa hivi ndugu zetu wanavyokimbia huku, wanavyolala kwa jirani, ila tunashukuru kwamba nchi yetu imetawaliwa na uwepo mkubwa wa imani, tunasaidiana. Na chingine zaidi ndugu zangu Waislamu, tusisahau kwamba kuna adui mwingine, huyu tumemsahau, huyu kipindupindu alikuwa analeta matatizo makubwa sana katika nchi yetu, na yeye pia bado yupo tayari. Tusisahau tu kama kuna korona, ila maradhi haya yapo, na tukifanya masiara tutaondoka na maradhi matatu au manne. Mtu utakuja pimwa una korona, una kipindupindu, na kwako pia kuna mafuriko. Kwa hiyo tujue ni jinsi gani ya kuweza kujikinga nayo na kufuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kukaa pamoja na kufanya ibada, kumwomba Mwenyezi Mungu mtukufu atuepushie juu ya hili. Na hakuna mwingine ndugu yangu Muislamu, si mganga, si mtabiri wa kuweza kuondoa swala hili lililotukumba sisi wanadamu. Ni Mwenyezi Mungu pekee ndo anaweza kutuondoshea maradhi haya. Hivyo ndugu zangu Waislamu, natumai mmenisikia vizuri ndugu yenu hapa Alhaji Makame Nuhusi. Kwa hiyo ndugu zangu, tuyafuate maamrisho ya Allah na tujue kwamba tumekabiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunatakiwa tufunge na tufuate yale yote aliyotuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndugu zangu Waislamu, tumuombe Allah atuepushie maradhi haya, ayatupe mbali ambapo tusipoyaona sisi wanadamu. Na chengine, Mwenyezi Mungu aijalie nchi yetu, ya Rabbi, awape imani, awape nguvu ya kuweza kulitatua tatizo hili lililokuwepo sasa hivi na maradhi mbalimbali na matatizo mbalimbali yanayotokea. Na tunamwombea dua rais wetu Dr. Ali Mohamed Shein, baba hapo ulipo, kama unanisikia ndugu yako Alhaji Makame Nuhusi aweze kutusaidia na kuisaidia nchi yake juu ya majanga haya yaliyopo mbalimbali yanayotokea, na pia bila kuisahau serikali yake, wawakilishi mbalimbali, wabunge mbalimbali waweze kushikamana kitu kimoja kwa ajili ya kuweza kulifanikisha hili ambalo limetukutia. Baba Shein, hapo ulipo mwanao, kama unanisikia, naamini haya maneno yangu utayafanyia kazi na Allah atakulipa ujira mkubwa na ulio mzuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala huko tutakapokwenda. Inshallah ndugu zangu Waislamu, kabla ya kumaliza mawaidha haya, ningeomba hii dua tuitikie kwa pamoja ili iweze kutusaidia juu ya matatizo mbalimbali. Hivyo ndugu zangu Waislamu, naomba tuitikie dua hii kwa pamoja. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Ewe Mwenyezi Mungu tujalie tuepushe na maradhi mabaya ya korona. Ewe Mwenyezi Mungu tujalie utuepushe na majanga haya ya mafuriko. Ewe Mwenyezi Mungu tujalie utuepushie mbali hichi kipindupindu ya Rabbi. Ewe Mwenyezi Mungu wajalie walokuwa hawajaoa waoe. Ewe Mwenyezi Mungu wajalie viongozi wetu uwape nguvu waweze kupata pesa nyingi kutusaidia sisi wananchi wao. Ewe Mwenyezi Mungu tunakuomba utujalie, utuondoshe maradhi haya na utulinde ya Rabbi. Ewe Mwenyezi Mungu tujalie mwenye mke mmoja basi hakikisha anaongeza mke wa pili, wa tatu mpaka wa nne. Kwani tuangalie ndugu zangu Waislamu, kuna wajane wangapi sasa hivi wana watoto yatima wanahitajika na wao wastiriwe? Au lengo letu sisi Waislamu kuwaona mayatima wanateseka na hali ya kuwa sisi tuna uwezo mkubwa wa kuoa. Wewe upo tayari kwenda kuizamini timu ya mpira, lakini unashindwa kutafuta mjane mwenye watoto yatima ukamuhifadhi. Pia ndugu yangu Muislamu, endelea kuangalia chaneli yetu ya Z Series Film Studio ambayo inakuhabarisha mambo tofauti, inakuburudisha, inakuelimisha mambo mengi ya kimaisha. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu.